Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo nataka ufanye kitu hichi kimoja, kwamba siku zote usije ukawaruhusu watu kukufanya kama kanyagio au kukuchukulia kama mtu ambaye hana thamani, kama kanyagio, kama mtu ambaye hana hadhi. Kwa sababu ukiwa unatengeneza mazingira ya hivyo kwenye maisha yako, utazidi kujichelewesha, utazidi kujidhalilisha na utazidi kupoteza ile hadhi ya kupata chochote na kuheshimika. Sasa unaporuhusu kuwa ni mkeka wa kukanyagia au ni kanyagio la kuingilia ndani ya nyumba au carpet, hicho ni kitu hatari sana kwenye maisha yako, sio tu kwenye mahusiano, hata kwenye maisha yako ya kawaida, juu ya watu wanaokuzunguka, wawe ni ndugu, jamaa, marafiki au maadui zako. Sasa ni kwa nini, ni mambo gani ufanye ili usianze kuchukuliwa kama kanyagio na watu wengine? Sasa nakushauri acha hivi mara moja. Kitu cha kwanza, kamwe usimfanyie mtu chochote kwa sababu unajisikia vibaya kwake. Ushawahi kuona kwamba unataka kumsaidia mtu kwa sababu unahisi wewe bila kufanya kwake kwamba hana chochote cha kuweza kujisaidia au hakuna yeyote wa kufanya hivyo. Sasa ukiwa unafanya hivyo, ina maana unakuta unajiumiza, unajichosha, unajitesa kwa ajili ya mtu fulani. Lakini leo nataka nikuulize, je, kama ikitokea wewe usingezaliwa, ina maana yeye angeishi maisha gani? Na kama ikitokea wewe usingekuwepo, ina maana asingeweza kufanya kitu hili? Je, kama ikitokea wewe ukaondoka duniani, ina maana ataishije? Kwa muda mwingine usibebe mizigo iliyopitiliza. Ndio maana nakushauri, saidia watu, wapende watu, wathamini watu, lakini usije ukabeba mizigo yao kwenye maisha yako. Watu wengi wanaochoka, wanaokata tamaa hapa duniani na wanajikuta kila siku wanaumia, ni kwa sababu wanabeba mizigo isiyofaa, isiyo ya kwao. Usipoishi kwa ufahamu hapa duniani, yani utajikuta wewe unafika mbinguni umechoka, au safari yako ya kuondoka hapa duniani unaondoka au unatoweka umechoka. Lakini umeumbika kuwa na furaha, umeumbika kuwa na amani, umeumbika na wewe kuenjoy maisha. Sifikie hatua ukawa ni mbeba mizigo ya watu wengine. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ili usianze kuonekana kama kanyagio mbele za watu au kwa watu fulani, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwa ndugu, jamaa, marafiki, kamwe usifanye chochote kwa mtu yeyote kwa matarajio fulani. Yaani unakuta umeambatanisha kitu fulani, namfanyia hichi kitu kwa sababu kwa matarajio ya kupokea kitu fulani. Sasa mwanadamu haeleweki, mwanadamu pia anabadilika. Mwanadamu pia leo yuko moja, kesho leo anaiona moja kujumlisha moja ni moja, lakini inawezekana kesho aione moja kujumlisha moja ni sawasawa na 11. Kwa hiyo ukiwa unataka kusaidia mtu au ukiwa unataka kumfanyia mtu kitu, fanya kwa moyo wa amani, kwa furaha. Ndio maana inashauriwa hata kwenye biashara, kama ukiwa unakopesha wateja wako, mkopa kama hautegemei kurudishiwa. Lakini kama unataka usipoteze biashara yako, acha kukopa. Au hata kama unataka kukopa, basi iwepo mikataba ya kutetea upande wako. Lakini tofauti na hapo, ukiwa unakopa au unafanya kitu kwa mtu, ukiwa umeambatanisha na kitu fulani au nia fulani, yani jua matokeo ya yale ni maumivu. Nikiwa na maana gani? Inawezekana unamfanyia hivyo mpenzi wako, unajitoa, unajimwaga, muda mwingine unamfungulia biashara, au muda mwingine unaanza kumhudumia sana mpenzi wako. Sasa inapotokea siku akakugeuka, unaanza kujuta kwa sababu ni kama umeingia rosi. Lakini ukiwa unafanya hivyo, nafanya tu lakini sitokumbuka, hata kama niumizwe sitokumbuka, hapo ndo maisha yako yatakuta sasa hauwi mtumwa wa watu, wa vitu au wa maumivu na uchungu wa vitu fulani au maisha fulani yaliyotokea baada ya kuumizwa na mtu fulani. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukifanye ni kukumbatia na kupenda usumbufu wako wa kijamii. Nikiwa na maana gani? Kwamba lazima uwe tayari kukabili Kabili ule upendo wako au mazingira yako ya amani au mazingira yako ya kijamii ya amani, uya confront, uya embrace, uwe tayari kufahamu, je, kwenye jamii ili niishi kwa furaha nifanye nini? Maisha ya jamii kuna migogoro 1, 2, 3. Je, migogoro ikitokea mimi niweze kuwaje? Niweze kudili naye vipi? Kwa sababu tofauti na hapo, muda mwingine unaweza ujikute wewe ndo kila siku ni mhanga wa matatizo ya kwenye jamii. Ni kila siku ni mhanga wa matatizo kwenye mahusiano. Ni kila siku wewe ni mhanga wa shida au changamoto yoyote inayotokea kwenye maisha yako na uhusiano na watu wengine. Sasa lazima uwe tayari kusimama na kuwa na misimamo. Muda mwingine matatizo, changamoto, vikwazo vitakavyotokea baina yenu na watu wengine kwenye jamii isiwe ni chanzo chako wewe kupoteza furaha, chanzo chako wewe kujihukumu, chanzo chako wewe kubeba uchungu, chanzo chako wewe kubeba maumivu. Kwa sababu kadri unavyozidi kubeba maumivu, unazidi kujichelewesha, unazidi kujichosha, unazidi kujidhalilisha hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.